Go to precision agriculture. Sisi kama baraza la governors ya North Rift tunasema projects zetu za dams ambazo zimekuwa earmarked kutengenezwa, serikali iendelee kutengeneza. Kama kuna maneno ya ufisadi wachunguze, lakini kama tu ni kusingizia ndio hizo miradi sikoswe kutengenezwa, sisi tunataka kukataa na tuseme tuna haki ya kupata hiyo miradi kwa sababu itapanua maneno ya stima, itapanua maneno ya kilimo na itafanya maendeleo kusonga mbele. Ya mwisho ni jinsi mambo ya upelelezaji ya mambo ya ufisadi inaendeshwa. Vile Mheshimiwa Sudi amesema, itakuwa vizuri kama DCI watadeal na facts badala ya kusikia tu mambo pale, mambo kona hii, fitina pale. Mwisho kesi zinaenda kotini ambazo hazifui dafu kwa sababu ya labda kisiasa ama kwa sababu ya kutaka kusingizia mtu fulani asiwe kitu fulani. Tunataka kama ni upelelezi na maneno ya ufisadi ifanywe kwa njia ya uwazi. Na mimi nataka kuungana na wabunge na kuambia wabunge, mimi nawaunga mkono kwa ule mkataba wa Kenya Airways na Kenya Airports Authority. Kama governor ambaye anatoka county, tuko na airport kubwa ya tatu Kenya hii. Hatukubaliani maneno ya Kenya Airways ku take over Kenya Airports Authority. Duniani nzima hakujawahi kuwa mahali kampuni ambayo inaanguka, inafanya hasara, ina take over kampuni ambayo inatengeneza faida. It is always the reverse. It should have been Kenya Airports Authority taking over Kenya Airways. That would have been acceptable, but it cannot be the reverse. Na pia bailout ambaye serikali imeweka kwa Kenya Airways mara mingi imekuwa fedha chungu mzima. Lazima tuulize kwanza watu ya Kenya Airways kabla waulize mswada. Pesa ambayo mmepewa ya bailout miaka hii yote ilienda wapi? Pesa ambayo mliuza Heathrow rights ya Kenya Airways ambaye ilikuwa rasilimali ya asili tulipewa kama nchi na Queen. Hiyo pesa wakati mliuza hiyo ya Heathrow ilienda kona gani? Ndio Kenya Airways inazidi kuanguka. Kwa hivyo mimi kama governor ambaye anatoka sehemu tuko na the third international airport, I don't agree with that deal. Members of parliament, you should not succumb to any pressure to approve KQ merger with Kenya Airports Authority. It should be the reverse. Kama tunataka kuokoa Kenya Airways, sasa Kenya Airways ikuwe liquidated, alafu Kenya Airports Authority to take over. That is how it happens all over the world. Companies that are not performing are taken over by those that are performing. Or if there are two performing companies, they can form a merger. But not a situation where a loss-making company ambaye ni aibu iko na ndege tatu peke yake in their name. Zile ndege zingine zote ni za kukodesha. Wanataka kuchukua rasilimali ya nchi, kampuni ambayo inaleta karibu bilioni 12 kwa mwaka, wafunike hasara ya bilioni karibu 7 kila mwaka. Hiyo nafikiri haitakubalika, and it's a very straightforward thing. We want fairness, we want justice, we want to make sure that we are progressive as Kenyans. Mwisho, mimi nataka kuambia viongozi wa Jubilee. Unajua wakati hii maneno ya handshake ilikuja, sisi wengine tulikubali na tukakubali na tukasema wacha tuende to take break to observe.